Hai rafiki, mambo vipi? Naitwa Julieth Sebba, ni daktari na mtafiti katika sekta ya afya Tanzania. Karibu ungane nami katika podcast hii ya Afya Rafiki kila siku ya Alhamis. Lengo ni kukupatia taarifa zitakazokuwezesha kufanya maamuzi bora juu ya afya yako, familia na jamii inayokuzunguka. Hai rafiki, mambo vipi? Karibu kwenye episode ya leo tukiongelea mambo mbalimbali ya afya ndani ya Doctor Rafiki Podcast. Na leo tunaenda kwenye topic ya muhimu sana kuhusu swala zima la ujauzito. Tunajua kina mama wengi wanapitia changamoto za maumivu, lakini na karaha nyingine ambazo huwa zinatokea. Inawezekana ni maumivu ya mgongo, inawezekana ni maumivu ya miguu, magoti, kiuno, pamoja na vitu vingine ambavyo mama anaweza kupitia maumivu kipindi cha ujauzito. Na leo tunaenda kuongelea hilo. Tunaenda kuongelea tukiwa na daktari mtaalam katika swala zima la mazoezi, mwana fizioterapia Sandra Frisch. Karibu sana.
Asante sana Dr. Juliet.
Na tumefurahi sana kuwa na wewe leo na nafurahi kwamba tunaenda kujifunza kutoka kwa mtu ambaye ana experience kubwa kwenye swala zima la kufanya mazoezi au kuelekeza njia ambazo zinasaidia kina mama wajawazito kupunguza au kukabiliana na maumivu kwenye kipindi kizima cha ujauzito. Karibu sana.
Asante. I'm also excited.
Sawa. Sasa tunapoenda kuanza, ningependa kwanza kujua hivi ni kwa nini kwenye kipindi cha ujauzito kina mama wengi wanapitia hii changamoto sasa mgongo na kiuno, kwa nini?
Yes. Sana sana wamama wajawazito wanapata maumivu ya mgongo na kiuno pia na nyonga actually.
Ndiyo.
Correct kidogo hapo.
Yeah.
Wengi wao watalalamika maumivu ya nyonga hayakosekanagi. Na kuna sababu nyingi sana, lakini nitaongelea kama sababu nne.
Ndiyo.
Okay. So ya kwanza kabisa, mama mjamzito shepu yake ya mwili tu inavyobadilika, miezi inavyosogea, mtoto anakuwa, kwa hiyo mwili wa mama pia shepu yake inabadilika. Kama wengi utaona mgongo wa chini unakuwa umeingia ndani zaidi, kwa sababu tumbo linakuwa linavuta, linavyokuwa linamvuta mbele. Kwa hiyo hiyo yenyewe kwa ajili ya mtoto anapokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo yenyewe inabadilisha posture au niseme mkao au mfumo wa mkao wa mama.
Ya, tunaonaga vile ambavyo kina mama wengi kadri ujauzito unavyoongezeka unakuta akitembea hivi tumbo linaenda mbele, mgongo unakuwa umeingia ndani.
Yes, exactly. Kwa hiyo hiyo yenyewe mwili wa binadamu hautakiwi kuwa namna vile, si ndio? Kwa mtu wa kawaida unakuwa mgongo umenyooka, umeingia ndani lakini sio sana, unakuwa umenyooka. Kwa hiyo yale mabadiliko tu yenyewe yanakuwa yanasababisha maumivu, kwa sababu tumbo linavyokuwa limevutwa mbele, misuli ya mgongo inapata stress zaidi, na hata pingili za mgongo zinavyoingia ndani zaidi zinapata stress zaidi. Kwa hiyo ile inakuwa inamletea mama maumivu ya mgongo, lakini pia inaweza ikamletea hata maumivu ya nyonga.
Okay.
Yes. Sababu ya pili ni kuna kitu tunakiita diastasis recti. Ni kwa Kiswahili rahisi naweza nikasema kuachana kwa misuli ya tumbo.
Ndio.
Again nikiongelea hiyo hivyo hivyo shape ya mama inavyobadilika, tumbo linazidi kuwa kubwa. Kuna misuli ambayo iko kwenye tumbo pale.
Ndio.
Kwa hiyo ile misuli inatanuliwa kwenye point kwamba inaanza kuachana, yani upande wa kulia na kushoto inaachana pale katikati, ambapo naweza nikasema ule mstari unaopita kwenye kitovu.
Kama ule mstari mweusi huwa unatokea hivi kwa kina mama wengine kipindi cha ujauzito.
Yes, kwa wote nahisi lazima wapate ule mstari au wengine unakuwa hauonekani, unakuwa umefifia, lakini yes. Pale misuli ile ya tumbo inaachana. Sasa kazi ya misuli ya tumbo Inatakiwa iwe balanced na misuli ya mgongo. Kwa hiyo ile balance ndio inamfanya mtu asipate maumivu ya mgongo, kwa sababu mwili unakuwa kwenye balance. Kwa hiyo hata mtu anavyotembea, anavyofanya shughuli zake za kawaida, mwili uko balanced, misuli inasapotiana. Misuli ya tumbo inapata support kutoka misuli ya mgongo na misuli ya mgongo inapata support kutoka misuli ya tumbo. Kwa hiyo misuli ya tumbo inavyotanuka na inavyoachana, inamaanisha kunakuwa hamna balance pale.
Okay. Kwa
hiyo misuli ya mgongo ina tend kuvuta zaidi, kama kukaza zaidi. Hiyo inaleta maumivu.
Okay.
Unajua muscles tunasema kwamba zina work pamoja ili kuweka ile balance, ili mtu uweze kusimama ukanyooka vizuri, lazima muscles ziwork kwa pamoja. Kwa hiyo kama misuli fulani inakuwa haifanyi kazi yake, misuli mingine ina tend ku overwork au inafanya kazi zaidi.
Inafanya kazi zaidi, okay.
Yes. Kwa hiyo ile yenyewe pia inakuwa inaleta maumivu ya mgongo na pia hata maumivu ya nyonga tena. Kwa sababu mgongo wa chini, ukipita mgongo wa chini ndio unafika kwenye nyonga. Kwa hiyo mgongo wa chini kukiwa na maumivu, hata mama anavyotembea atakuwa anatembea namna fulani kujaribu kukwepa yale maumivu ya mgongo. Kwa hiyo anavyofanya vile anaweka stress kwenye nyonga pia. Kwa hiyo anaweza akapata maumivu hapo.
Okay, kwa hiyo ina maana hii zote haya maumivu yanayotokea ni kwa sababu ya yale mabadiliko ya mwili ambayo yanayotokea kwa mama, kwamba posture yake inabadilika, lakini pia kutokana na ile ukuaji wa mtoto misuli yake inavyokuwa inabadilika inaleta maumivu.
Yes, yani shape inabadilika, uzito pia unaongezeka, tumbo linavyokuwa kuna misuli mingine inavutwa, yani ina overstretch, kwa hiyo inakuwa hata weak, misuli ya tumbo inakuwa weak, ndio inaachana pale katikati. Kwa hiyo kuna misuli mingine inafanya kazi ya ziada kidogo kwa sababu inakuwa haiko balance na misuli mingine. Kwa hiyo mama anavyofanya shughuli zake, anavyotembea, anavyoendelea na shughuli zake za kawaida, lazima kuna misuli mingine inapata stress zaidi. Kwa hiyo pale inakuwa inaleta maumivu, sana sana maumivu ya mgongo.
Okay.
Kuna kitu kingine pia, mabadiliko ya hormones.
Okay.
Ehe. Ambayo kuna hormone inaitwa relaxin hormone. We daktari utakuwa unaijua vizuri zaidi. Yes. Ehe. Sasa hii relaxin hormone inakuwa inaongezeka kwa mama mjamzito, si ndio?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo inavyoongezeka inamaanisha kwamba joints au kwa Kiswahili ni maungio yanakuwa a bit loose, si ndio?
Ndio. Yeah.
Joints zinakuwa loose na zile ligaments zinazo join
Zinazoshikilia kwenye joint, mfupa na mfupa, Yes, yeah.
mfupa na mfupa, yes, kwenye joint. Zile nazo zinakuwa loose, zina stretch kidogo.
Yeah.
Yes. Ambayo hii hormone ni nzuri kuongezeka kwa mama mjamzito kwa sababu inamwandaa ile nyonga yake itahitaji kutanuka wakati anajifungua mtoto.
Ndio.
Yes. Lakini sasa inavyofanya haya mabadiliko pia inamaanisha mama joints zake haziko stable kama mwanzoni. Si ndio? Na ule uzito unavyoongezeka, alafu shape yake inavyobadilika, posture yake inavyobadilika, inamaanisha kuna joints za kwenye nyonga, kuna maungio tofauti ya kwenye nyonga, kama ya kwenye, naweza nikasema kwenye pubic symphysis. Kuna maungio tofauti, nyonga ina involve mifupa Kadhaa.
mifupa tofauti. Yeah.
Kwa hiyo kuna joints tofauti tofauti. Na pia nyonga ndio inayobeba uzito wa juu, alafu inapeleka kwenye miguu.
Ndio.
Kwa hiyo inapata stress ya kutosha.
Kama ina balance fulani.
Exactly. Kwa hiyo ile yenyewe tu na mabadiliko mengine ya mama inamaanisha pale kunakuwa na stress nyingi sana. Kwa hiyo yale maungio ya kwenye nyonga yako very easy kupata stress, kupata kitu tunaita kwa ajili ya hizi shear forces, kama akiwa anatembea, akiwa anasimamia, kwa mfano amesimama kwenye mguu mmoja.
Kuna watu wengine wanaweza wakawa wanafanya mazoezi ambayo yana involve kusimamia mguu mmoja. Hiyo tu yenyewe inaleta stress kwenye yale maungio ya kwenye nyonga.
Ndio.
Kwa hiyo inasababisha maumivu kwa sababu zile joints ziko loose, haziko stable kama mwanzoni.
Okay.
Kwa hiyo hii hormone inavyoongezeka pia ndio one of the reasons inayomfanya mama awe rahisi yani awe kwenye risk zaidi ya kupata maumivu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Sana sana kwenye nyonga, kwenye mgongo. Lakini pia wanaweza wakapata maumivu hata ya shingo kwa sababu posture inavyobadilika, kuna posture mtu anaweza akawa amejizoesha sasa kukaa, inaweza ikamsababishia hata maumivu ya shingo pia.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni ngapi nimetaja? Tatu eh?
Tatu ya
Nimetaja sababu tatu, lakini ukiangalia humo ndani kuna visababu sababu vingi kabisa ambavyo vinaleta maumivu kwa mama mjamzito.
I think from here kitu ambacho nimeona ni kwamba haya mabadiliko ambayo yanatokea kwa mama ni mabadiliko ya kawaida na ni mabadiliko ya msingi ili kumwezesha yeye kubeba mtoto wake na baadaye kuja kuweza kuzaa vizuri. Lakini haya mabadiliko sasa yenyewe ndo yanaweza kupelekea hizi discomfort na maumivu mbalimbali ambayo mama anayasikia.
Sawa sawa kabisa.
Sawa. Sasa tunapopiga hatua hapo, bado tunatamani kwamba mama anapopitia kwenye haya mabadiliko awe na a certain level ya comfort, bado aweze kukabiliana nayo, yani isiwe ni maumivu too much kiasi kwamba mama hawezi kulala, hawezi kutembea, hawezi kufanya kitu chochote. Kama kwenye swala zima la mazoezi ya afya, vitu gani ambavyo mama anaweza kufanya, au kwenye physiotherapy mama anaweza kufanya nini cha kumsaidia kwenye hichi kipindi?
Yes. Kwanza wanakuwa mama mjamzito anakuwa anapata sana maumivu kwenye vitu ambavyo mtu mwingine kwako ni simple. Kama hivyo ukiwa unatembea, unapanda na kushuka ngazi, wengine inafika point hata kwenye wanavyogeuka kitandani, anakwambia nikiwa nageuka napata maumivu makali sana kwenye nyonga au kwenye mgongo hivyo. So tunawashauri wengi wapate ushauri au hata wapate msaada kutoka kwa physiotherapist kama mimi mwenyewe, yani daktari wa mazoezi tiba. Tunawashauri sana kwenye kufanya mazoezi ambayo ni mazoezi specific tunawaelekeza wenyewe, kwa sababu kwa mama mjamzito kuna mazoezi mengine ambayo anaweza akifanya yanaweza yakamuongezea maumivu kwa ajili ya yale yale mabadiliko niliyosema. Kama nilitoa example, mazoezi ambayo yanamhitaji mama asimamie mguu mmoja, hayo tunawakataza kwa sababu kunakuwa na stress pale kwenye nyonga na yale maungio hayako stable. Kwa hiyo anavyosimamia mguu mmoja anakuwa kwenye risk ya kupata maumivu ya nyonga. Kwa hiyo tunawaelekeza mazoezi specific kwa ajili yao wenyewe, such as mazoezi ya tumbo. So ile misuli ya tumbo kutanuka, hicho ni kitu ambacho hatuwezi kukibadilisha, lazima itanuke ili mtoto apate nafasi ya kukua.
Ndio.
Lakini tunamsaidia kidogo kuimarisha ile misuli ya tumbo, kwamba sio kwamba ndio itanuke alafu ndio awe weak kabisa, kwamba asiwe na any support au any strength kwenye hiyo misuli ya tumbo. Kwa hiyo mazoezi tunamwelekeza ya ku strengthen misuli ya tumbo
Ndio.
ili asipate risk ya maumivu ya mgongo, au hata wakati ana maumivu ya mgongo, tukifanya mazoezi kidogo ya kustrengthen misuli ya tumbo aweze kupunguza maumivu ya mgongo.
Ndio.
Hiyo ni moja ambayo tunakuwa tunawaelekeza. La pili, tunawaelekeza jinsi ya kurekebisha posture. Kwa hiyo mikao sahihi, akiwa amekaa, akiwa amesimama, akiwa anatembea.
Jinsi ya kukaa. Ndio.
Kwa sababu ile, kama utakuwa ushai kuona mama mjamzito kwa mfano ambaye mwenye twins, ushai kumuona akiwa anatembea?
Anakuwa amelemewa.
Yes, yani unaona kabisa ana mzigo mbele, kwa hiyo Tumbo lote limevutwa mbele, huku nyuma unaona kabisa kuna curve. Alafu sometimes hata kunyanyua miguu anakuwa anaburuza. Ushawahi kuona mtu ambaye anakuwa anajiburuza kwa sababu anaona yani uzito ni mkubwa sana?
Yeah, ni kweli.
So tunakuwa tunawaelekeza kwamba tunaelewa situation yako, lakini itabidi ujitahidi kidogo uwe na mkao sahihi, yani ile posture sahihi ukiwa hata unatembea pia, kwamba usiachie tumbo ndo yani ile posture unavovutwa na wewe ndo unaenda hivyo hivyo, unatembea hivyo hivyo, kwa sababu unakuwa unajisababishia maumivu au unajiweka kwenye risk ya kupata maumivu ya mgongo, maumivu ya nyonga hivyo. Kwa hiyo tunawaelekeza posture correction. Hata ukiwa umekaa pia unatakiwa kuna mikao sahihi, unatakiwa ukae hivi, ukiwa umesimama unatakiwa usimame hivi. Kwa hiyo hizo elimu tu na tunawaelekeza pia kwa nini, kwa sababu mama mjamzito anaweza asikuelewe. Yeye anajua bwana, mimi nina maumivu na unajua yani tumbo limekuwa zito linanielemea, kwa hiyo unaniambia nisimame vizuri au nitembee vizuri, kwa nini unielewi?
Yeah, anaona umuelewi.
Yeah, kama vile humuelewi situation yake. Kwa hiyo lazima tuwaelimishe kwa nini hii ni muhimu, kwa nini uzingatie posture ili kuweza kuepuka maumivu ya mgongo, maumivu mengine tu ya mwili, hata ya viungo tofauti tofauti vya mwili hivyo.
Yeah, na shingo kama ambavyo umetaja hapo mwanzoni.
Mtu anaweza akawa mkao wake akiwa amekaa vibaya, kwa hiyo anajisababishia maumivu ya shingo na anakuwa haelewi kwa nini. Kumbe akibadilisha tu posture akairekebisha, anaweza akaepuka au anaweza akaondoa hayo maumivu.
Sawa sawa. Okay.
Na sometimes tunawapa kuna hii mikanda ambayo inasaidia kusupport mgongo, inasaidia kusupport na tumbo at the same time kwa pamoja. Kwa hiyo ni kama inasaidia kidogo kunyanyua tumbo, kubeba lile tumbo ili lisimuelemee sana. Kwa hiyo hata yeye pia inaweza hiyo yenyewe inaweza ikaondoa maumivu au ikapunguza kidogo maumivu kwa wale ambao tunaona wana uhitaji. Kwa hiyo kama umepata mama mjamzito ana maumivu makali sana na ndio ushaona posture yake iko hivyo na there's nothing ambayo yeye anaweza akafanya kupunguza yale maumivu, sometimes tunawapa hiyo mikanda ambayo imetengenezwa specially kwa ajili ya mama mjamzito na sasa hivi inapatikana kirahisi tu.
Yeah,
Kwa hiyo kidogo inamsupport mgongo, inasupport na tumbo, kwa hiyo inasaidia kupunguza maumivu.
Yeah, Nikuulize swali hapo kwenye mikanda.
Na mwisho kabisa, yes.
Mikanda sasa hivi kama ulivyosema ipo inapatikana na hata kwenye pharmacy au maduka makubwa ya dawa inapatikana. Sasa mtu anapoamua kwamba anaenda kununua mkanda, je, kuna vitu gani anatakiwa labda kuconsider au kuangalia ili kujua kwamba okay, huu mkanda unanifaa kwa jinsi mimi nilivyo, au kuna characteristics au quality gani ya mkanda mtu anahitaji kuangalia?
Okay. Kwanza kabisa naweza nikasema sio kila mama mjamzito anapaswa kutumia mkanda.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba umekaa umeamua subiri nikanunue mkanda nivae. Hapana. Cha kwanza kabisa upate ushauri kutoka kwa aidha hata daktari wa kawaida au physiotherapist kama mimi mwenyewe. Tunaweza tukakushauri kwamba wewe stage uliofika unahitaji mkanda.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hicho ndio cha kwanza kabisa cha kuzingatia, kwa sababu siku hizi kama unavyosema mikanda inapatikana pharmacy, mtu unaweza tu ukaenda ukajinunulia, ni kama dawa.
Kabisa.
Ehe, haupaswi tu ukaenda ukajichukulia dawa. It's best ukapata ushauri wa daktari akakwambia chukua dawa fulani ndio utumie. Kwa hiyo hata kwenye hii mikanda sana sana kwa mama mjamzito, it's good kama ukienda kwa physiotherapist ukamweleza shida yako, kwa nini wewe unahisi unahitaji mkanda, na yeye akakuassess, anaweza akakupa tu maelekezo tofauti, akakwambia actually hauhitaji mkanda, fanya hichi hichi na hichi utakaa sawa.
Okay.
Ehe. Kwa sababu unaweza ukaenda ukajinunulia ukanunua mkanda ambayo sio sahihi kwako.
Yeah, na hata ikakusababishia maumivu zaidi.
Exactly, ikakusababishia maumivu pale ambapo kumbe ulikuwa hauna maumivu. Wewe unaweza ukawa umesikia kwa mtu kwamba unajua kuna hii mikanda mama mjamzito ukivaa inafanya hivi inafanya hivi, ukatumia mkanda ndio ukaanzisha maumivu. Kwa hiyo Ni vema kwanza ukapata ushauri kwamba wewe unahitaji mkanda, au ukijiona unataka au unahitaji mkanda, bora kwanza upate ushauri wa daktari, alafu ndio uende ukachukue mkanda, kwa sababu mikanda unaweza ukauziwa ambayo sio. Na wengi tukiwaambia wakanunue mkanda au wakachukue mkanda, tunakuwa wenyewe tushawaandikia ni mkanda aina gani. Na mara nyingi hata kama anaenda pharmacy ya nje au duka la nje, tunamwambia unitumie picha ya huo mkanda kwanza ni uangalie, ndio nikwambie kama ni sahihi kwako, au ikiwezekana ukichukua huo mkanda njoo nao ni uangalie kama ni sahihi, na kama ni sahihi ni kuelekeze jinsi ya kuufunga, kwa sababu unaweza ukachukua mkanda sahihi lakini ukafunga namna ambavyo sivyo.
Yeah, na hicho ndio cha muhimu sana.
Kwa hiyo ukajisababishia maumivu.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa take home message ni kwamba sio kila mama anahitaji mkanda, lakini pia hata kama unahitaji mkanda, kuna mkanda ambao ni sahihi kwako, na hata ukishaupata kuna technique sahihi ya kuvaa, ya kufunga.
Yes.
Kwa hiyo bado unahitaji ushauri wa daktari wa mazoezi. Usifanye mwenyewe, usifanye out of peer influence. Nimeona Instagram, oh, nimeona TikTok kina mama wanafunga.
Na inatangazwa sana mikanda siku hizi, kila aina inatangazwa. Kwa hiyo usiingie kwenye pressure kwamba sijui ni ununue nivae, wakati haujajua umuhimu wake.
Yeah, ni kweli kabisa. Kulikuwa kuna point nyingine nilikukatisha, ulikuwa unaisema hapa kuhusu swala zima la kwenye umuhimu wa physiotherapy kwenye kukabiliana na maumivu.
Aha, yes. Nilikuwa nataka kuongea point ya mwisho ambayo ilikuwa mazoezi ambayo tunawaelekeza pia ni mazoezi ya kustretch. Kwa mama ambaye anapata maumivu ya mgongo, pia tunakuwa tunawa mgongo au hata nyonga, tunakuwa tunawaelekeza mazoezi pia ya kufanya stretching, kwa sababu kama nilivyosema kuna misuli sana sana ya mgongo inafanya kazi ya ziada, kwa hiyo inakuwa kwenye tension sana, na hata ukifeel una feel kwamba misuli imekuwa tight, ndio maana anakuwa anapata maumivu. Kwa hiyo tunawaelekeza mazoezi tofauti tofauti ya kujistretch mgongo, mgongo wa chini, mgongo wa juu, kujistretch hata shingo, hata miguu, ambayo stretching inasaidia kidogo kurelieve zile tension kwenye misuli ambayo inaweza ikawa tense au inaweza ikawa tight hivyo.
Sawa. Sasa nikikurudisha hapo hapo kabla tujahama kwamba kuna haya mazoezi ambayo ni stretching na mazoezi mengine ambayo yanakuwa yameshauriwa na mtaalamu wa afya au mtu ambaye yuko kwenye ile eneo la mazoezi kwa ajili ya kina mama wajawazito. Ni kipindi gani katika ujauzito mama anatakiwa aanze mazoezi?
Okay. Kwa sisi physiotherapist tunapokeaga actually wa mama ambao anakuja anataka umshauri mazoezi. The safe point ambayo tunasema kwamba ukishapita miezi 3 pale unakuwa safe kufanya mazoezi.
Ndio.
I think kwa wewe daktari pia utakuwa unafahamu ni miezi 3 kama I'm not mistaken.
Yeah.
Lakini ukiachana na hilo, tunapenda sana mama mjamzito kabla hajaja kwenye kufanya mazoezi apite kwa daktari gynecologist.
Yeah, daktari wa kina mama.
I mean, yes, daktari wa kina mama, sorry.
Yeah.
Gyno or obstetrician.
Yeah.
Ndio. So apate referral kutoka kwa daktari wake. Kwamba daktari wake ampe go ahead, kwa sababu unaweza hata ukawa umevuka ile safe window ambayo ile miezi 3 ya kwanza hatushauri sana kufanya mazoezi pale. Lakini after miezi 3 uko safe kufanya mazoezi, lakini unaweza ukawa na complications zingine.
Yeah. Mimba zinatofautiana.
Kwa hiyo kwa sisi physiotherapist kuna mipaka ambayo hatuwezi kuvuka. Kwa hiyo ni mpaka apite kwa daktari wake, daktari wake amwambie yes, it's safe wewe kwenda kufanya physiotherapy au it's safe kwako wewe kufanya mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya kuzingatia hapo, sio tu muda, lakini lazima kwanza apate go ahead kutoka kwa daktari wake.
Sawa, labda ni clarify hapa kwamba mimba au ujauzito mama kwa mama unatofautiana, na hata inawezekana ni mama wewe, lakini unaposikiliza ukagundua kwamba ujauzito wako wa kwanza na wa pili vilitofautiana.
Kwa hiyo inawezekana experience yako ya mwanzo miezi 3 ya kwanza haikuwa na changamoto yoyote, uliendelea na shughuli zako na baada ya hapo ukaanza mazoezi ikawa shwari, lakini ujauzito wa pili ukatokea changamoto either kwa sababu ya shughuli au kwa sababu ya mabadiliko ya mwili, daktari akakwambia pumzika kwanza. Hata mwezi wa 4 ukaambiwa pumzika, mwezi wa 5 ukaambiwa pumzika. Na ndio maana daktari wa mazoezi Sandra anatuambia kwamba ni muhimu sana upate ushauri wa daktari wako anayekuona clinic, daktari wako wa kina mama, mjulishe kwamba ningependa kipindi hiki nianze mazoezi, akushauri kutokana na jinsi ambavyo anakuona hali yako na maendeleo yako wewe na maendeleo ya mtoto. Na swala zima hapa ni kwamba tunataka kukabiliana na maumivu na discomfort, lakini wakati huo huo kuhakikisha usalama wa mtoto na usalama wa mama. Yeah. Sasa ulikuwa na kitu unaongeza?
Yes. No, nilikuwa nataka tu nisisitize kwamba kwa ajili ya usalama wao na pia sometimes unaweza ukapata kama physiotherapist, unaweza ukapokea mama mjamzito na ukafanya vile, ukachukua vitals, kila kitu kiko sawa, ukamwanzisha mazoezi bila ushauri wa daktari au bila go ahead ya daktari. Na yule mama akipata changamoto yoyote, hata kama hujaisababisha wewe kama physiotherapist kwa yale mazoezi, unaweza ukajiweka kwenye sehemu ambayo unaweza ukaonekana kama wewe pia ni risk factor kwamba umeweza kuwa umesababisha yale mazoezi. Kwa hiyo lazima na sisi pia kwa ajili ya usalama wetu sisi pia. Ehe. Kwa sababu kuna kipindi ambacho mama kwake yeye ni very critical time, kwamba hapo lazima awe careful kidogo, asifanye shughuli yote nzito nzito sana kwa sababu
Sawa sawa. Sasa ni wakati tunapokaribia kwenda kumaliza, ningependa kuuliza swala zima ya mazoezi. Je, ni kwa jinsi gani linaweza kumsaidia mama kwenye swala zima ya kujiandaa na leba au kipindi cha kujifungua, na kwenye swala zima la kurecover ile baada ya kujifungua mama anavyoendelea kupona, mazoezi yana umuhimu gani kwenye kumsaidia kwenye hivi vipindi viwili?
Okay. So umuhimu wa mama kufanya mazoezi wakati ana ujauzito yanamsaidia vitu mbalimbali kama kumpa fitness ya moyo, cardiovascular fitness tunaiita. Mama anaweza akapata changamoto sana za pressure. Pressure zinaweza zikawa zinapanda sana. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia ku maintain pressure ya mama. So another benefit ya mazoezi ni kusaidia kusupport, kama nilivyosema before, anakuwa ana lose stability ya kwenye nyonga. Kuna kwa ajili ya ile relaxing hormone niliyoitaja awali. So mazoezi kidogo yanasaidia ku strengthen misuli mbalimbali ambayo yanaweza yaka support kwenye nyonga au misuli ya tumbo kama nilivyoongelea awali. Kwa hiyo mazoezi yanaweza yakasaidia kumpa ile support anayoihitaji kuprevent, kupunguza chances za kupata maumivu. Pia kitu kingine ni kumanage uzito.
Ndio.
So, uzito wa mama naturally unaongezeka miezi inavyoendelea, na uzito wa mama unaongezeka, uzito wa mtoto pia unaongezeka.
Ndio.
Kwa ule uzito wenyewe pia ni kitu ambacho kinamsababishia maumivu, kwa sababu kuna ongezeko la stress kwenye nyonga ya mama au kwenye mgongo pia kunakuwa na ongezeko la stress. Kwa hiyo mazoezi yanaweza yakasaidia mama asiongezeke kupitiliza. Kwa hiyo ku maintain ile healthy weight, uzito ambao kidogo ni anaweza tuseme healthy. Labda unaweza ukanisaidia hapo.
Uzito ambao ni salama na una uwiano mzuri, yani kwa afya yake, usimletee hizi changamoto nyingine kama pressure na hizo complication nyingine kipindi cha kujifungua.
Yes, kwa hiyo anavyofanya mazoezi anaweza kumaintain hiyo healthy weight. Kitu kingine pia, kufanya mazoezi kunamsaidia mama asipate, kama utakuwa umeshaonaga sana, wanakuwa wanavimba miguu, Wengine hata mikono pia inaweza ikavimba.
Hata uso.
Yes. Kwa hiyo kufanya mazoezi ina maintain circulation, good blood circulation mwilini. Kwa hiyo ile inasaidia kupunguza ile kuvimba kwa miguu.
Mzunguko wa damu.
Sio kwamba haitovimba kabisa, lakini hata haitovimba kupitiliza, sababu inaweza ikavimba to a point ambayo inaonekana kabisa it's painful. Kwa hiyo mazoezi ni muhimu kwenye hiyo sekta pia. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho tunaweza tusikiongelee sana, lakini mental health ya mama. So mazoezi ni muhimu sana pia kwenye kupunguza anxiety, kupunguza stress. Na mama akiwa na ujauzito, yani kipindi hicho sometimes hormones zinavyobadilika badilika, anaweza akawa na stress, wengine wanaweza hata wakapata depression, wengine wanaweza wakapata anxiety kwa sababu hujui utakavyoenda kujifungua itakuwaje, au kwa ajili ya sababu mbalimbali.
Ni kweli.
Lakini kufanya mazoezi inaweza ikamsaidia pia ku maintain ile mental health yake. Kwa hiyo hicho ni kitu muhimu sana but very underlooked.
Sawa. Na vipi kwenye eneo la maandalizi ya kujifungua, haya mazoezi ambayo mama anayafanya yanamsaidia vipi kwenye kujiandaa au kuandaa mwili wake kujifungua?
Lakini yes. Yes. Kipindi kile mama anaenda kujifungua, kwanza kinahitaji tuseme nguvu, na kile kipindi mama anaweza akawa anachoka, si ndio?
Ndiyo.
Hata breathing zake ushaona mama anavyofika zile siku za mwisho, hata kwenye kuhema kwake unaona kabisa anapata shida, akitembea hapa mpaka pale anakuwa anapumua kwa shida au anahema kwa shida. Kwa hiyo kama nilivyoongelea, ni kwamba anahitaji sana awe, kuna mazoezi ambayo tunaelekeza ya breathing exercises. Sawa, ambao ni very important pale anapokuwa kwenye labor, lazima aweze kucontrol ile breathing yake. Kwa hiyo kama ni haya mazoezi tumeshawaelekeza before, hata anavyoenda kujifungua anakuwa tayari anafahamu namna ya kufanya breathing, kucontrol breathing yake wakati wa labor, ambao hicho ni kitu muhimu sana. Hata kuna manesi ambao midwives wanakuwaga wanawafundishaga.
Ni kweli kabisa, na uzuri siku hizi elimu, yani kwa sababu ya mitandao, elimu imekuwa ni iko wazi, watu wanatoa elimu, elimu inapatikana vizuri.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ni muhimu watu kujifunza kufanya mazoezi, lakini kama vile ambavyo tumeongea, ni vizuri ukaongea na daktari wako ukamjulisha kwamba
Kabla hujafanya.
nina plan kujiunga na mazoezi ya aina fulani, alafu yeye akushauri kulingana na hali anayokuwa nayo na hali ya mtoto wako kwa kipindi hicho.
Yes.
Yeah, that is very important. Na vipi kuhusu swala zima la mazoezi, linasaidiaje au je, lina msaada kwenye kile kipindi cha baada ya kujifungua?
Yes. Ni muhimu sana kwa mama awe amefanya mazoezi kabla ya kujifungua, kwa sababu baada ya kujifungua mwili unahitaji kurecover, kwa sababu tumeshaongelea kuna mabadiliko mengi ya mwili ambayo yametokea.
Ndiyo.
Kuna misuli ambayo ime overstretch, kuna misuli itakayokuwa weak, kuna maumivu atakayokuwa nayo. Kwa hiyo kama mama alikuwa anafanya mazoezi awali, inamaanisha mwili wake unakuwa rahisi zaidi kurecover baada ya kujifungua.
Ndiyo. Okay.
Kwa hiyo kufanya mazoezi kunasaidia kuharakisha hiki kipindi cha kurecover. Kuna mama anaweza akachukua muda mrefu zaidi kurecover kwa sababu hakuwa anafanya mazoezi, lakini wanaofanya mazoezi imeonekana kwamba recovery yao inakuwa haraka zaidi akishajifungua. Kwa hiyo kwenye hiyo sekta mazoezi ni muhimu sana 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 kwao, lakini pia ina also inapunguza ile, kuna kitu kinaitwa postpartum depression.
Okay. Sonona.
Yes.
Sonona baada ya kujifungua. Ambayo sasa hivi pia tumeona wanawake wengi wanapitia hiyo changamoto.
Kwa hiyo yes. Na wengine wanapitia lakini hawajui kwamba ni yes, kwamba ni kama Tuseme, naweza nikasema ni ugonjwa ambao unajulikana.
Ni sonona, ya, ni kweli kabisa. Kabisa.
Yes. Kwa hiyo kufanya mazoezi pia kunapunguza risk ya kupata hii sonona baada ya kujifungua. Kwa hiyo Hicho again, kama nilivyosema, mental health ni kitu ambacho hatukipi enough priority, lakini kwenye kufanya mazoezi kunamsaidia sana mama kwenye hiyo sekta.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Asante sana. Tunapofikia mwisho, kwanza asante sana kwa elimu kubwa ambayo leo umetupa. Naamini wakina mama wengi sasa hivi watakuwa wanajua at least ni kitu gani anaweza akafanya ili kumsaidia kwenye hichi kipindi anapopitia haya mabadiliko ya kwenye mwili, nini anaweza akafanya cha kuweza kumsaidia kucope na akaendelea na shughuli zake za kila siku. Asante sana, tumefurahi sana kuwa nawe Sandra.
Na mimi nimefurahi kwa mwaliko wako, nashukuru sana kwa kuwepo hapa. Lakini pia naomba nisisitize kwamba wamama sometimes hata kama daktari wako hajakushauri kwenda kwa physiotherapist, kwa daktari wa mazoezi tiba, unaweza pia wewe mwenyewe ukamuomba daktari au ukaomba ushauri, hivi vipi nikienda kwa daktari wa mazoezi tiba kwa sababu nina maumivu haya haya na haya. Au kama unafahamu sehemu ambayo ina huduma za mazoezi tiba, unaweza ukaenda pia ukauliza, ukawaambia na maumivu haya haya na haya, ni kawaida au kuna namna ambayo naweza, kuna kitu naweza nikafanya mkanisaidia au kikanisaidia kupunguza haya maumivu? Sio mbaya pia.
Ya, kwa hiyo yani ni kwamba kama unaweza pia wewe ukainitiate ukaomba.
Yes.
Yes, unaweza ukainitiate ukaomba.
Kwa sababu sio kila daktari anafahamu kwamba huyu mama anatakiwa aende kufanya physiotherapy.
Sawa sawa. Asante sana. Nikukumbushe tu unayetusikiliza, whether wewe ni mama mjamzito au unaishi na mama mjamzito au unategemea kuwa mjamzito, safari ya ujauzito inatofautiana kutoka kwa mama mmoja kwenda mwingine, na katika kipindi hiki ni muhimu kujali mwili wako, na njia mojawapo unayoweza kutumia ili kusaidia mwili wako kucope na haya mabadiliko kwa kupitia mazoezi. Na tunashauri kwamba mazoezi haya usianze tu mwenyewe ukaingia YouTube ukaanza kufanya, tafuta ushauri wa afya. Ongea na daktari anayekuhudumia kwenye kliniki yako ya wajawazito, lakini pia ongea na madaktari wa mazoezi kama tunawaita wana physiotherapia ambao wanapatikana kwenye vituo mbalimbali vya afya. Leo tulikuwa na daktari wa mazoezi Sandra Frisch ambaye ametuelekeza vitu mbalimbali na ametukumbusha, naamini umejifunza. Karibu kwenye episodes nyingine zitakazofuata. Mwezi huu Septemba wote tunaongelea swala zima la maumivu na ni nini unaweza ukafanya ili kupunguza au kukabiliana na maumivu ambayo unatokana nayo, whether ni ya mgongo, ni kipindi cha ujauzito, ni maumivu kwa mgongo. Siku hizi tunaona watoto na maumivu, vyote hivi katika mwezi huu tunaongelea. Ingia YouTube, Spotify au Boomplay, andika Doctor Rafiki Africa, utakuta episodes zetu zote pale. Mpaka siku nyingine, tunashukuru sana kwa kuwa na wewe, na endelea kuwa informed, endelea kuishi maisha yenye afya. Kwa heri.